Na majini, hatutishiki na wawanga, maana wachawi ni mende, kunguni, viroboto, sisimizi, panya. Si lolote, si chochote. Yuko mwanaume Yesu, mbabe wa wababe. Semani haleluya. Watu wa Mbeya nimewaletea injili mpya, naona hamshangilii. Mbingu zitashangilia tu Bwana. Semani haleluya. Funika macho yako basi kidogo nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, katika jioni ya leo, siku ya Alhamisi, umekusanya umma huu katika hiki kijiji cha Njeleka. Ni nini? Ngeleka. Watu hawa Bwana wanakuhitaji wewe. Hakuna aliyetoka nyumbani kwa maslahi yake, ila kwa sababu wewe ulituma neno kuwaponya. Ukafunue maisha yao na kuwafungua katika jina la Yesu. Amen. Unajua kule kwetu sisi tuna jina tunaita Njelekera. Sasa hapa kuna Ngereka, nilikuwa nimevichanganya changanya vitajijua. Bwana asifiwe. Nisome andiko hili takatifu katika Injili ya Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 16. Hili andiko watu wengi huwa wanalisoma na yamkini hata jana limesomwa, lakini Bwana amenituma tena nilisome. Hebu mwambie mwenzako kuna new message. Mshike tu mkono hapa, hakuna magonjwa ya kuambukizwa, hata yakiwepo Yesu anayafuta yote hapa. Mshike tu mkono mwambie this is a new message. Sema amen. Biblia takatifu inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, bali asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Bwana Yesu libariki neno hili. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya matakatifu yanazungumza habari njema za mjumbe aliyetumwa duniani kwa upendo na huruma ya Mungu juu ya wanadamu. Mwandishi wa hiki kitabu kwenye Biblia alikuwa mtume na mwanafunzi rafiki sana wa Yesu Kristo aliyeitwa Yohana. Huyu Yohana ni mwanafunzi pekee aliyempenda Yesu, naweza nikasema kuliko wengine, kwa sababu tabia ya Yohana ilizidi hata tabia ya Petro. Petro upendo wake kwa Yesu ulikuwa wa muda, maana jogoo alipowika Petro alisema simjui. Lakini Yohana popote alipokwenda alisema Yesu kwa tabia nne, na tabia ya tano ikawa title kuu ya Yesu. Alianza kusema Yesu ni mwanadamu mwenye tabia ya kimungu, ana huruma zaidi ya mwanadamu. Watu wakasema wewe unasemaje wewe? Akaongeza neno la pili akasema Yesu sio mtu wa kawaida, ni mwana wa Mungu peke yake aichukuae dhambi ya ulimwengu. Wale Wayahudi wapenda dini wakachukia ile kauli, wakamwambia acha kusema hivyo, huyu sio mwana wa Mungu, hubiri dini ya Musa. Akaongeza akasema hapo mwanzo kulikuweko neno, huyo neno alitoka kwa Mungu, neno mwenyewe ndiye Mungu mwenyewe, si mwingine, ni Yesu. Wakaongezeka na Warumi wanasema anasemaje huyu? Kaongeza jina la nne akasema Yesu ni neno la Mungu.
Ni jina la Mungu. Ana tabia ya kufanya chochote kikawa, hata kama watu wamegoma. Wakasema huyu tumuue, dawa yake tumuue. Akafika wakiwa na Petro kwenye mlango mzuri, wakamkuta kiwete pale amekaa miaka mingi anaomba msaada, hajatembea. Wao wakamwambia usitutazame sisi, usitazame kingine, tuangalie sisi, tulicho nacho ndicho tukupacho, maana tunamjua kamanda wa makamanda. Kwa jina la Yesu simama uwe. Aliposimama, wakuu wa makuhani wakajiorganize, wakasema hawa kina nani? Kwa nini wamsifie Yesu? Wakamwambia Yohana, tunakuonya la mwisho, acha kumsema nani? Yesu. Acha. Akasema siwezi acha kumsema Yesu kwa sababu ninamjua. Jamani, haleluya! Unapenda nikwambie, tumemleta Yesu kwa sababu tunamjua. Na nimemtaja hapa Mbeya, najua mnamjua vizuri Yesu. Wanaomjua Yesu mikono juu, makofi na vigelegele kwa Yesu. Jamani, haleluya! Siku moja baba mchungaji, nikawa kule Kigoma kwetu. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma. Nikiwa huko nyumbani Kigoma, na tabia yangu, unajua moto haufichwi ndani ya karatasi, utawaka tu. Nikaanza kutembea mtaa kwa mtaa, nasema Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Sasa kule ni Uswahilini, kuna wale wengine wale takbiri. Sasa wale wameshapiga marufuku, hawataki Yesu Mungu atajwe kwao, na wameshapiga, yani wameshatangaza, ukitaka kuwa mchungaji mpaka ujisalimishe, wanasema mnazi mmoja. Sasa mimi mtoto wa Mgalilaya Yesu nimefika, hakuna cha mnazi mmoja, kuna injili kamili ya Yesu. Nikaanza kutembea mtaani saa 1:30 jioni na kabiblia kangu, nasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu anaokoa. Kagizagiza kameanza. Nikafika mahali kuna msikiti unaitwa msikiti wa Goma. Nikaona pale mbele ya msikiti barabarani katikati wanaume wanne wamevaa kanzu, alafu wameinama hivi. Nilivyoangalia nikajiuliza, wale majini au watu? Wakati napiga jicho vizuri nikaona kumbe wana kisu pale. Nikajua hii staili inamtafuta mlokole Amieli. Woga ukaniingia bwana, ubinadamu ukaingia, nikachange message. Nikaanza kusema mimi ni mtu mzuri, nahubiri amani, sina ugomvi na mtu. Nikafika katikati yao, nilishangaa mmoja akaniambia kaa chini. Pale pale mwingine akaanza kusoma dua, audhu billahi minashaitani rajim, Allahu akbar, Allahu akbar. Nikasema hapa nimekwisha. Akaniwekea ile kisu shingoni, akaniambia sasa chagua mambo mawili, usilimu hapa uwe Muislamu, aidha tunakuchinja. Sasa nikawaza, hivi nimwache Yesu ninayemjua eti kisa hawa watanichinja? Hii Paulo akawaambia Warumi, sionei haya Injili, maana naujua ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa watu wote. Nikasema nitaionea haya Injili. Nikasema basi wazee, niko tayari nichinje, ila sitaacha kumsema nani? Yesu, maana namjua. Wakaanza kusema sali sala ya mwisho. Katika kupiga magoti, nimeinua mikono juu, sijaanza kusali, Roho wa Mungu akaniambia kubali kwamba unawafuata wanakotaka. Nikawaambia yes, nimekubali. Kwa hiyo mnatakaje? Akasema silimu. Nikasema sawa, niko tayari kusilimu. Weka mikono kifuani. Nikaweka. Wakaanza sema alhamdulillah. Mimi nikaanzisha alhamdulillahi rabbil alamin. So, hey!
Wewe unayajuaje haya? Nikasema endelea bobu. Sema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wewe ni Muislamu? Nikasema ni mchungaji. Wakasema sasa wewe tunakuchinja. Wakaangalia huku, wakaangalia huku. Mmoja akashauri kwamba mkimpiga hapa tunafia jela. Twende naye wapi? Uwanja wa Zambi. Wakanibeba. Huku wanaenda wanaimba Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tukafika mahali kuna korongo kubwa, halafu juu kuna daraja. Tukasimama katikati ya daraja. Ni usiku sasa, saa 2:30 kwenda saa 3. Na kule Kigoma ni kama huku kwenu Kyela, kumejaa michikichi pote. Pale nikakalishwa, nikaambiwa haya, mwite Yesu wako. Wakainua kisu juu. Roho Mtakatifu akanipa new message, nikawaambia hivi, jamani, hebu naomba msinichinje kwanza, tukubaliane. Niko tayari kusilimu, ila tufanye debate. Debate yenyewe ni hii: nendeni huko mkatafute mwenda wazimu mmoja mwenye mnajua kabisa ni mwehu, awe wa kurogwa, awe wa kuzaliwa, awe wa namna gani, imradi awe nani? Mwenda wazimu mwehu, mumlete hapa katikati hapa. Nyinyi mwite huyo Mungu wenu mnayetaka tumfuate, na mimi nimwite Yesu wangu. Yule Mungu atakayemponya mwehu amchinje mwenzake. Kama Mungu wenu akimponya mwehu, shingo hii hapa mchinje. Na kama Mungu wenu akishindwa, Yesu wangu akamponya, mimi siwachinji, ila nawaongoza sala ya toba, mnaokoka wote. Pale wakasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, wakaahirisha kunichinja, wakanishikilia juu, wakaninyenyua, wakanitupa kule shimoni. Ti! Mungu mwema, kule shimoni kule kuna ng'ombe ilikufa, imevimba tumbo, ipo hapo inasubiri kupasuka. Kumbe kama malaika kaniandalia godoro, badala ya tuwe kwenye jiwe nikatua juu ya ng'ombe. Pi! Yule ng'ombe akasambuka, harufu ikaanza kupanda. Wale majamasi wakajichanganya, wakaanza kusemaje, haka kajamaa kachawi sana, muda huu kamekufa na kameoza. Hapana, kananuka hivi. Wakamulika tochi, kumulika ni ng'ombe. Wakaanza kusema kamebadilika kuwa ng'ombe. Kumbe mimi niko chini ya daraja nasikilizia harufu. Wakakimbia wao wana ile harufu. Mimi nikaenda ziwani nikaoga. Baadaye nikarudi nikapita mtaa ule ule, nikawakuta wale wale. Alafu pale pale Roho wa Mungu akanipa ujasiri niendelee kusema Yesu ni Mungu. Nikaendelea kusema Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu. Wakakimbia wote. Unapenda nikwambie? Saa hizi yule kiongozi aliyekuwa ameweka kisu hapa ni mzee wa kanisa, kashaokoka. Chezea wengine, sio Yesu. Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mungu. Jamani, haleluya. Yohana naye akataja Yesu kwa sifa zake. Sifa ya tano ya Yesu ikatawala sifa zote. Akasema Yesu ni Mungu mwenyewe mwenye kuabudiwa milele na milele. Wayahudi wakaona katukana tusi kubwa sana sana, wakasema huyu dawa tutampika awe supu, awe chipsi kuku, chipsi Yohana. Wakawasha moto, wakaweka moto unawaka, wakachukua pipa limejaa mafuta kama ilivyo mafuta haya ya michikichi, wakayachemsha mafuta yakatokota mpaka yakabadili rangi. Wakamkamata Yohana huyu, wakakamata mguu wake, wakauchovya kwanza ndani ya yale maji, yale mafuta. Walivyochovya ule mguu uliwaka, alipiga kelele kama anakufa.
Wakasema hii ni trailer, bado picha. Unamkana Yesu, humkani. Yohana akasema pigeni, muue, garagazeni, sitamuacha Yesu. Wakasema dawa sasa, mzamisheni. Kumbe wakati wanazamisha, malaika ametoka mbinguni, kaingia ndani ya mafuta yakapoa. Yohana akazamishwa. Wamepuliza moto mpaka kuni zote zikaisha. Wakasema mwageni hiyo chips tuone ilivyo majivu. Wanamwaga. Yohana anatoka, bendera chuma, mlingoti chuma, anaendelea kusema Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu, hata mpige muue, Yesu ni Mungu. Wakasema huyu mwacheni, huyu mwacheni, dawa yake moja, fungeni, pelekeni kisiwa kinachoitwa Patmo, akaliwe na wanyama manyoka. Walipompeleka kule kule, Jehova Yesu akashuka pale akamwambia, heri wao wanaosema na wale wanaosikia. Jamani, haleluya! Ndipo tunamnena huyu Yesu hata jioni ya leo. Yohana alikuwa shahidi mwaminifu wa kumsema Yesu. Katika hizi habari za Yohana, akiwa ana uhakika wa injili hii, maana Yohana akiwa ametoka Patmo alianza kuandika vitabu. Kitabu cha kwanza kuandikwa ni hii injili. Baada ya hii injili akaandika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana ambacho ni cha unabii, na baada ya kile kitabu cha Ufunuo akaandika zile nyaraka tatu, na mwisho uzee ukazidi, Mungu akamchukua akapumzika kwa ajili ya kusubiri unyakuo. Jamani, haleluya! Akanena habari hizi njema, na hizi habari Yohana leo hayupo, lakini wapo watumishi wa Mungu leo. Bwana akasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa Yesu mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie Yesu asipotee, bali awe na uzima, na uzima wa milele. Jamani, haleluya! Uko uzima. Sikiliza nikwambie, kuna uzima, lakini kuna uzima wa nini? Wa milele. Bwana asifiwe. Kama haujaokoka, hauna Yesu Kristo ndani, una uzima, ila hauna uzima wa nini? Wa milele. Ndiyo maana wachawi wa kiwanga mahali pa kutua ni kwako. Wawangaji wa kiwanga wakisoma nyota, wakukamata nyota ni wewe. Wakitafuta mwanamke ambaye wataibia mimba, nani wachezee yeye awe ngoma ya michezo, ni wewe. Pamoja na kusali, pamoja na kadini kako, pamoja na kujulikana mtaani, lakini uzima haupo. Sikiliza, usifikiri kwamba wewe umeonewa kuliko watu wengine. Ni sababu moja tu, hauna uzima wa milele, yaani Yesu ndani ya maisha. Jamani, haleluya! Na mlango uko wazi, waliompokea Yesu waliupewa uwezo na uzima huo wa milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu muulize mwenzako, wewe una Yesu? Mwambie tena swali hili, je, una Yesu? Sio kwamba kusali, kusali sio kuwa na Yesu bwana. Kusali, dini mbona tumezaliwa nazo tu, tumezikuta, lakini sio kuokoka. Tunaokoka ndani humo humo ya dini. Na habari ya mjini leo ni kuokoka. Yesu awe ndani mwako, maana akiwa ndani mwako unao uzima, na sio uzima tu, uzima wa milele. Jamani, haleluya! Sikiliza nikupe ushuhuda kidogo. Bwana asifiwe. Mimi ni mtoto wa mchungaji. Baba yangu mimi ni mchungaji, tena reverend na bishop wa makanisa ya Evangelistic Assemblies of God, EAGT. Mpaka Mungu amemtwaa mwaka huu mwezi wa 3, Akiwa ni askofu baba. Tangu mimi nazaliwa, nimezaliwa na mkuta baba ni mchungaji. Unaona, mwambie mwenzako tulia tu usikilize. Lakini baba yangu mkubwa na Katekela mimi hapa. Baba yangu mkubwa alikuwa na yeye ni askofu wa kanda ya magharibi, makanisa ya Elim Pentecoste International Tanzania. Kwa hiyo mimi I say kwenye dini ni mtoto wa jikoni. Haya, babu yangu aliyewalea baba yangu mkubwa na baba mzazi anaitwa Dr. Alexander Mgunda, ni Reverend na Bishop wa EAGT pale Kigoma Mji Mwema. Babu yangu mzaa baba amekufa, ni mwalimu wa kanisa la Anglican Tanzania. Babu yangu mzaa mama amekufa akiwa mzee wa kanisa la Pentecost Swedish Free Mission. Hey, tena kwenye tumbo letu sisi ni walokole. Lakini sikiliza nikupe ushuhuda huu. Pamoja na mimi kuzaliwa familia ya kichungaji, tena mtoto wa askofu, mimi sikuokoka. Mwambie mwenzako dini sio wokovu. Mwambie tena dini sio wokovu. Na kusali sio kuwa na Yesu. Mimi nilisali, maana tangu nazaliwa baba ni nani? Mchungaji. Unajua watoto wa mchungaji wanasali na kwaya wanaimba na maandiko tunasoma na hadi kuhubiri tumefundishwa, lakini sikuwahi mimi kufanyaje? Kuokoka. Bwana atusaidie. Sasa nikawa na tabia hii, kanisani naingia kama kawaida na kakwaya naimba, nikimaliza kuimba huku naangalia Angela yuko wapi, naimba huku naangalia Dina yuko wapi, naimba naangalia, yani kama malaya malaya. Wakati mwingine naimba, lakini ikifika saa 6 mchana naangalia, nasema ah, huyu pasta mbona hamalizi kuhubiri, mimi njaa afu nimechoka, mimi nataka niende chimbo. Na kweli ibada ikiisha, wengine wanaenda nyumbani, mimi naenda baa, napewa kavodika pale kazedi, napuliza kidogo na kunywa na kasigara ka Empire navuta, na kuja nyumbani niko mzuka. Mtoto wa mchungaji. Mshirika yeyote akimwambia baba mtoto wako ni mlevi, baba si mchungaji, anasema acha kugusa mboni ya jicho la Mungu, maana ukigusa mtoto wa kuhani unamgusa Mungu. Nikawa natembea nikikuta simu inasikia baridi, oh, naipa joto chapu mfukoni, halafu nanyata kama sipo, nateleza. Maisha ndani ya wokovu, lakini upagani. Siku moja baba yangu mimi akapata ujumbe wa Mungu kwamba iambie familia yako iokoke, mabaya yatatokea ghafla. Baba akatuita watoto wake wote, akatuambia, wanangu, imefika wakati sasa ni watu wazima. Napenda niwaambie neno ambalo sijawahi kuambia. Mjueni Mungu wa baba yenu mkaokoke, kwa kuwa kila mtu atasaidiwa na Mungu kwa nafasi yake. Mimi nilikuwa mbishi, nikamwambia baba, hata uongo, mimi nimeokoka. Kwa nini? Wewe baba umeokoka, na kwa kuwa wewe umeokoka na mimi nimeokoka. Baba akasema hapana, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Wewe huwezi okoka kwa sababu mimi nimeokoka. Mimi nikamuuliza baba, baba, ukienda kwenye vikao vya wachungaji Tabora, mimi nikabaki Kigoma, halafu nikaumwa kichwa, nikakupigia simu nikakwambia baba naumwa, utafanyaje?
Baba akasema, nakwambia mwanangu, weka mkono mahali unapoumwa, halafu nitakuombea. Nikamuuliza tena, ukiniombea napona siponi? Akasema unapona mwanangu. Nikamuuliza, nani ananiponya? Akasema Mungu wangu anakuponya. Nikamwambia very nice. Mungu ataniponyaje wakati sijaokoka? Hata uongo, nimeokoka. Baba alihubiri injili yake, ila mimi na msimamo wangu, kwa kuwa baba ni mchungaji na mimi mwanae nimeokoka. Hiyo siku ikapita, tukaenda kulala. Jumapili ilipofika akatuita tena, akatuambia, wanangu, Biblia imesema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, msipookoka mnakufa. Mimi nikamwambia baba, mimi nimeokoka na mbinguni naenda. Akaniuliza, una uthibitisho gani wa kwamba umeokoka? Nikasema kwa sababu wewe umeokoka na ni mchungaji na ni askofu. Akaniambia mbinguni hatutaenda wote kwa sababu mimi nimeokoka, wala sitaenda na wewe kwa sababu ni askofu. Kila mtu ataubeba mzigo wake. Alafu mlango wa mbinguni ni mwembamba na njia imesongwa, waingiao ni wachache, tena waliojikana. Na akatupa mfano, akatuambia, mama yenu nampenda, ni mke wangu, lakini mbinguni sitaenda naye. Mlango ule ni mwembamba na njia imesongwa, waingiao ni wachache. Kama vile tusivyoenda wote kaburini, vile vile na mbinguni kila mtu anaenda kwa njia yake, maana njia ni nyembamba. Mimi nilisema, baba, acha maneno ya kanga wewe. Najua mlango wa mbinguni ni mwembamba, sio mpana. Tukienda tumeshikana mikono hivi, tutakuwa wanene, hatutapita. Sasa mimi nitasubiri pale Yesu amekuja kuchukua kanisa, usitunanyakuliwa. Wewe pale unanyakuliwa, miguu imefika hapa, mimi nitakudaka. Uwe wewe juu, mimi chini, tutakuwa wembamba lakini warefu. Mbinguni tutaingia. Watu wote walicheka na baba alicheka. Akaniambia hivi, ila wewe Amieli umekataa kuokoka, na muachia shetani akufundishe. Damu yako haitadaiwa juu yangu, ila mimi ni hata nikienda mbinguni wewe hautaenda. Nikasema tutaona kama barabara ya mbinguni inapitia kwako. Tukawa tumeacha hapo, ila sikujua kumbe wakati ninapohubiriwa niokoke, ni mbingu ilikuwa inanipenda. Kuna mabaya yalikuwa yananitafuta nyuma yangu bila mimi kujua. Ile sauti mimi nilijua ni baba ananiambia niokoke, kumbe ile sauti ilikuwa ya Mungu. Hatukumaliza mwezi mzima, tayari baba akapokea simu kutoka kwa maaskofu wenzake, na wakamwambia ahame kutoka mahali tulikokuwa tunaishi, ahamie mjini Kigoma. Na tayari wakati huo mimi nikawa mwanafunzi darasa la 7. Serikali hairuhusu darasa la 7 ahame, lazima nikae hapo, nibaki, niandike mtihani, nimalize shule kabisa, ndiyo nijue kuhama. Ile tu baba amehama, tayari mimi nikaanza kuchukuliwa. Nikilala naota ndoto za ajabu, mara nakula nyama, nakula nyama, naamka najikuta nimeshiba, na ile shombo ya nyama zimeoza ipo mkononi, nanusa, nasikia nanuka nyama. Nikawa najiuliza mambo gani haya? Siku nyingine nikaota ndoto nyingine, nikaota kwamba tumepaa angani, tuko angani wengi sana na moto unawaka, tumetua polini Kwamba kuna soko la porini, lile soko linauza samaki wabichi. Tuliokuwa nao wakanipa kisu, wakaniambia chinja huyu samaki. Nikachinja yule samaki. Nilivyomchinja yule samaki, damu nyingi ikamwagika, nyingi ikanirukia. Nikashangaa, samaki gani? Mbona mi samaki nimezaliwa Kigoma na pajua samaki hazinaga damu hivi? Huyu samaki gani ana damu kiasi hiki? Ghafla akabadilika, sio samaki, ni mtu mwanaume. Yaani nimeua. Nikashituka, hey! Kumbe niko kitandani. Cha ajabu, naangalia mikono ina damu. Yaani ilikuwa ndoto. Sasa nimetoka ndotoni nakuta nina damu. Nikasema hii kitu hapana, hii kitu hapana. Zile ndoto zimeendelea kunitesa mpaka nikamaliza shule. Mwisho nikaanza kidato cha kwanza. Siku zilivyoendelea ikafika hatua nikajisalimisha. Nikasema hebu niende kanisani. Nikajitose kanisani, lile kanisa la baba, nikawaambie wachungaji wanisaidie maombi. Yamkini hivi ni vimashetani na ni wachawi wananitafuta. Wakiniombea vitaniachia niendelee kusoma. Nimehangaika na hiyo mpaka nikafika kidato cha pili. Nikajitosa siku moja kuingia kanisani. Sasa nimenyoka. Maana ilishafika hatua mpaka ninajifahamu kama ni mchawi, ninaloga, ni mchawi, ninawanga na ninakula nyama na kuua. Sasa hali si shwari, moyo wangu unakataa kile ninachofanya. Nimefika kanisani, wamehubiri, wameimba, ikafika kipindi cha ushuhuda. Kiongozi wa ibada akaruhusu watu washuhudie, nikasimama nishuhudie na mimi. Yaani ile nasema tu Bwana sifiwe. Kwa kweli mi huwa naota ndoto za ajabu. Nilishangaa kuona mdomo wangu unafumbwa, halafu nikajikuta akili yangu inabadilika, nikaanza kuongea vitu ambavyo sikuvitarajia. Nikaanza kusema mimi ni mchawi mkubwa sana, na huaga watu sana, na kula nyama, nilimuua na mtu. Nikaanza kuwataja watu. Mchungaji aliposikia akasema stop, kwa jina la Yesu nyamaza, toka. Na kwa kuwa umeamua hiyo njia ya kishetani, toka nje na damu yako idaiwe mikononi mwako mwenyewe. Nikajikuta yule mchungaji namuangalia kwa jaziba. Nikamwambia hivi, unaninyanyasa kwa sababu ni kanisa lako, na mimi nakwambia sitarudi humu kanisani mpaka nifike kwenye kanisa la baba. Nikawa nimejipurukusa, nimekataa kanisa, nikaondoka. Kumbe sikujua ninaukataa uzima, ninakimbia kwenye hatari. Nilipofika tu mbele mbele, nimetoka kanisani, nilishangaa kuona ardhi inachimbuka ghafla, likatokea shimo refu sana kwenda chini, na kule shimoni akapanda joka mkubwa aina ya chatu. Alipanda mpaka angani, akatema mate kule, yalimwagika kama mto. Nilipoona yale mate, akili yangu ikapotea, nikapata kizunguzungu, nikaanguka chini. Ilikuwa majira ya saa 5 siku ya Jumapili. Nilikuja kuzinduka saa 3 usiku. Watu wamenizunguka wakidai nimefariki. Wameshamuita baba atoke kule mjini aje aruhusu nizikwe. Lakini nilipopata fahamu, yale manguvu ya giza yakawa ndani yangu. Nilijikuta nafukuza watu wote ndani ya nyumba. Nyumba yenyewe siijui. Walivyotoka nikalock na kitasa, nikaingia chumbani nikalala. Nimelala pale, kumbe pale ni nyumbani, walinipeleka nyumbani kwetu. Ilipofika saa 6:30 usiku, usingizi kwangu ulipaa kama ukurasa. Nikashangaa maajabu, nyumba niliyokuwa ninalala imejaa mwanga kama umeme wa TANESCO.
Halafu maajabu ilikuwa ni kijijini, tunatumia bado zile koroboi zile za mafuta ya kerosene. Harufu chumba chote imejaa mafuta ya taa. Vile vibiriti wamemwaga njiti chumba chote, na mafuta wamemwaga, koroboi wamepasua pasua, ila chumba chote kina mwanga wa umeme. Nikaanza kujiuliza, hii ni nini? Hii ni nini? Hebu niamke nione. Kuangalia simu na saa 6:31. Nikasimama, nikatoka ili niende nje niangalie, muda huu ni mchana. Ile nafika sebuleni, nilishangaa napulizwa na upepo nisiyoujua. Nikarudi nyuma nyuma mpaka kitandani kwangu nikakaa. Nikaanza kujiuliza, hapa ni wapi? Hiki ni kitu gani? Sijakaa sawa. Si unajua chumba kina pembe nne hivi. Pembe ya kwanza kama hii ilifunguka kama mlango. Akaingia mwanamke yuko uchi hivi. Yuko uchi na amejifunga funga manyangala nyangala, makamba kamba, mengine mekundu huku, ana mauchafu, amejipaka vitu vichafu. Nikaanza kuwaza, yamkini hawa, huyu ndio wale tulikuwa tunaangalia filamu za kina Kanumba mchawi, yamkini hawa ni wachawi. Sasa nikakumbuka Yesu wa dini ya baba, nikaanza maombi kwa jina la Yesu, toka mchawi. Alichokifanya hakutoka, ila akaanza kunifanyia hivi. Oh, oh. Akifanya hivi mimi moyo unadunda ti ti ti. Nikaanza kukumbuka, ye baba aliniambia niokoke, nikakataa. Sasa leo vimenikamata. Nikaanza kuita, baba, ungekuwepo nisingekufa. Vimekuja vinanikamata, njoo nisaidie niombe. Ila haisaidii chochote. Nikafumba macho, nikasema kwa jina la Yesu toka. Nilipokiangalia, nikajificha. Wakati bado natafakari, pembe ya pili ya chumba ikafunguka nayo kama mlango. Kaingia mwanaume yuko uchi, yeye ana kisu halafu na kibuyu kina damu. Nikasema nimekwisha, huyu ameingia na kisu ananichinja. Alipofika tu akafanya mkono hivi, akamwangalia mwenzake wakafanya hivi. Haya hai, wakaanza kuja wanakutanisha makalio hivi. Nikajua hawa ni wachawi ndani ya nyumba yangu. Acha nianze maombi. Jamani, ndio maana Biblia imesema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Sio kwamba ni uongo. Ingekuwa Mungu anasikia wenye dhambi, hiyo siku angenisikia. Niliomba mpaka nikatosha. Badala vitoke, pembe ya tatu kama hii ikafunguka, kaingia mwanamke tena, na ya nne ikafunguka, kaingia mwanamke. Wakawa wanawake watatu, mwanaume mmoja, wote wamekusanyika wanafanya nyama, aya, nyama, aya. Nikajua hapa nimekwisha. Sasa mimi nikakumbuka baba alikuwa anatufundisha kwamba ukikemea pepo sana halitoki, badilisha mfumo, imba nyimbo. Nikafungua Biblia hii kwenye kitabu cha Yohana sura ya 11, nikapafunua, nikaweka kifuani hivi. Alafu nikachukua kitabu cha Tenzi za Rohoni namba 15, nikaanza kuimba. Nimekaa kitandani, chaku tumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu. Hapo natetemeka, haja kubwa na ndogo zote zinanipigia hodi. Nilipoanza kupandisha ile verse ile, kwake Yesu nasimama, katikati ya chumba kama hapa, Moto uliwaka. Alifufuka mwanaume mnene, yuko uchi na yeye amevaa likaniki tu jeupe. Ile nguvu yote ya kuimba ikaisha, nguvu ya maombi yote ikaisha. Nikabaki nasema umeshindwa shetani, kwa jina la Yesu hauniwezi. Yeye alipanda ameshika linkia la mnyama hivi na kachupa kadogo kenye damu, akachukua ile linkia la mnyama akalichovya kwenye ile damu, akaninuiza hivi fu fu fu, akanisalimia asalamu alaikum. Mimi nikasema kwa jina la Yesu shindwa shetani. Akarudia mara ya pili na mara ya tatu, akasema huyu yuko bado na mizuka ya makafiruna. Akawageukia wenzake akawaambia salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nao wakajibu wa alaikum salamatullahi wa barakatuh. Na tayari akainua mikono ameelekea huko, akaanza kusema Allahu akbar, Allahu akbar ndani ya nyumba yangu. Mimi nikawashangaa, tayari ni mwenye dhambi, nimeshakemea, Yesu hasikii. Sasa nafanyaje? Nikaangalie tu. Wamemaliza kuswali, wakasoma, wakasema tunasoma Surati Baradi ya Rubadili. Akachukua kitabu akaanza kusoma, amesoma, baadaye akabadilisha maneno kwa lugha ya Kiswahili ninachoelewa. Akasema hivi, Baba Lucifer, ile nyota tuliyoiona tangu mwaka ilipozaliwa sasa tumeikamata, lakini tunashindwa kuimiliki kwa sababu iko na mizuka ya makafiruna. Yaani mizuka ya makafiruna ni ile jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu toka, inawazuia wasinichukue. Pale pale nilisikia mimi juu angani mungurumo kama radi inapiga. Wale wachawi mle ndani walianza kucheka. Lile jamaa likasema, ha, Baba Lucifer ni mtoto wa mchungaji huyu, lakini ni mwizi. Na kweli ni mtoto wa mchungaji, ila nikipita mahali nikakuta simu inasikia baridi, naipa joto alafu nasepa. Alivyoongea hivyo tu, hapa kifuani nikasikia panadunda pii, alafu nguvu zinaanza kuniishia. Likarudia, Baba Lucifer tena anaimba kwaya huyu, lakini ni maraya. Na kweli nilikuwa naimba kwaya, huku naangalia vipi Elizabeth ananiangalia, naimba kwaya ananiangalia vipi Ashura je? Likaendelea, limeongea dhambi zangu zote, nikajikuta hata uwezo wa kusema Yesu sina, uwezo wa kunyenyuka sina. Akaanza kuimba kaswida mle ndani, yameimba kaswida, mwisho afu yananizunguka hivi, mwisho yakasema tunamwita malaika Israeli mtoa roho. Nikaanza kuona harufu mbaya inaenea ndani ya nyumba yangu. Pale pale nikasikia radi inaunguruma tena. Ile jamaa likasema, Baba Lucifer amegoma, amesema huyu tusimle nyama, lakini twende naye akiwa mzima mzima hivi hivi hadi kuzimu, atatusaidia kuwatesa hao maadui zetu makafiruna. Walianza kuimba zile kasida, safala jailani Allah, safala jailani Allah, safala jailani Allah. Wanaimba wanaimba, nikaona ile pembe ya kwanza kufunguka, ikaendelea kufunguka kufunguka kama geti. Kwa mbali nikaona mbuzi inakuja na moto. Ikafika ghafla ndani ya ile nyumba kuna mtu ameipanda, ameshika mkuki una fumo tatu. Ikageuka mbuzi kuangalia ilikotoka. Wale wachawi walininyanyua nikiwa sina uwezo hata wa kusema kwa jina la Yesu shindwa. Wakaninyenyua Wakanitenga juu ya yule mbuzi na wao wakapanda. Mbuzi ikatembea mpaka nje, halafu yule mchawi kiongozi aliyetoka ardhini akarudi nyuma nyuma hivi mpaka kwenye ukuta, akanuiza hivi kwa yale maana mikia, akafanya hivi, akafanya hivi. Nikashangaa ile nyumba ikarudi ikajifunga, tukawa nje, nyumba ikabaki imefungwa. Pale pale yule mbuzi niliyepandishwa akaanza kuondoka. Niliomba, nilimuita Yesu, Yesu hakuitika. Niliita baba, baba hakuitika. Niliita mama, mama hakuitika. Mpaka tukafika, kuna mto mmoja unaitwa Ugara. Tukafika mto Ugara. Yale ni yule mbuzi aliyetubeba alikuwa anakimbia, hata ufukuze na gari haufikii. Nikaanza mimi kupiga kelele, baba, vinaenda kuniua kwenye maji, baba, ungekuwepo ungenisaidia. Haikunisaidia. Bwana atusaidie. Muulize mwenzako, wewe una Yesu? Kama huna Yesu, yakikujia na wewe leo itakuwaje? Bwana atusaidie. Ni kweli nguvu za giza zipo, na hapa hii dunia unayoiona hivi ni nzuri kwa kuitazama hivi, lakini yanayoendelea gizani ni mazito na yanatisha mno. Wanaoweza kushinda, wanaoweza kuwa salama ni wale peke yao, pamoja na dini, pamoja na kazi, pamoja na elimu, pamoja na heshima, lazima wawe wale walioliamini jina la Yesu Kristo. Kama ndani jina la Yesu halimo, ba be bi bo bure. Hata uwe ni nani, shetani hakuogopi, hakuogopi. Nilikuwa siku moja Dar es Salaam pale ukumbi wa JKT na ndugu yangu rafiki yangu Tengwa, nikawa nimezungumza, kulikuwa na maafisa wa jeshi mle, nikawaambia hata uwe Rute ni jenerali, hata uwe mkuu wa majeshi, kama huna Yesu ni nyangalakata tu. Huwezi tisha mapepo, yatakufyonza. Ukuu wa majeshi utabaki bendera, maana we ni mkuu wa majeshi, ila ndani ni mtu. Na shetani hawindi cheo, anawinda mtu. Ndio maana napenda nikwambie, kilichomkuta Katekela kisikukute. Heri wale waliomwamini Yesu Kristo. Kama hujamwamini Yesu, ni heri leo umwamini. Mwambie mwenzako, leo tumwamini Yesu. Leo tuwe na Yesu Kristo. Sema amen. Bwana atusaidie. Nikajikuta tayari tumetumbukia ndani ya mto. Tulipofika kwenye ule mto, mimi nikajitoa kwenye yule mbuzi ili niogelee nitoke. Nilishangaa siwezi kutoka kwenye mbuzi, na mto umekauka, umebadilika, tuko nchi kavu, ni barabara ya rami, alafu rami yenyewe ni ngozi ya joka, na tunaelekea shimoni. Nilianza kupiga kelele, Baba, hapa ni wapi? Yesu, hapa ni wapi? Sikujua ni wapi. Mwisho nikashangaa tumeingia mahali ambapo hakuna jua, hakuna mwezi, hakuna giza, hakuna nuru, yani papo papo. Hakuna kitu chochote, ila ni kama jangwa. Kwa mbali nikaona tunakosogelea kuna mlango. Huko wenyewe tu, hata ukuta haupo, ila ni mlango. Niliambiwa hivi, sasa karibu paradiso ya duniani. Touch your fingerprints. Yaani weka mkono wako hapo. Nikagoma mara ya kwanza, nikaambiwa tena touch, nikagoma. Touch, nikagoma. Mara ya nne touch, nikaweka mkono. Nilipoweka mkono mlango ulifunguka. Nikaambiwa karibu paradiso ya duniani. Nikaambiwa tanguliza mguu wa kulia. Nikatanguliza mguu wa kulia. Nikasikia wanasema a'udhu billahi minashaitani rajim. Nilipoingia nilishangaa panafunguka, pa! Ni dunia nyingine.
Nikaanza kuona majitu ya ajabu. Nakuta mtu anakuja anamkia, ana pembe moja, mwingine manyamanyama tu yanadondoka. Mara inakuja gari miguu, matairi ni miguu ya watu. Mara inapita ndege angani, bodi ni ngozi za watu. Nikaambiwa hii ndiyo maisha ya paradiso. Nikiwa tayari Yesu ameniacha kwa sababu ya dhambi zangu. Nikafika mahali nikakalishwa kwenye kiti, nikaambiwa sasa huku ndio kwako, unakaribishwa paradiso. Nimekalishwa kwenye kiti tayari, wakaniletea nyama za kuku pamoja na soda take away Coca-Cola 2. Nikaambiwa kula. Nimekula nyama za kuku, nikamaliza soda ya kwanza. Nimekula nyama zote, ikabaki paja tu, zimerostiwa vizuri. Nimeshika ile paja naanza kumegua hivi, nashangaa nyama haitoki. Namegua haimeguki. Na kunywa ile soda haitoki. Najiuliza ni kitu gani? Ile naangalia hivi ile nyama, nakuta sio kuku, nilikula katoto ka binadamu. Na sasa niko namalizia mguu iki. Nikashituka. Wakasema unashituka nini? Haya ndio maisha ya huku. Kuanzia leo hiki ndio chakula chako. Na hii sio soda, hii ni damu. Na cheki hivi ni damu ya yule mtoto. Wakasema leta na zawadi. Nikaletewa na maini, nikaletewa na masikio, mapua, nikasimamiwa kula, kula. Kwa lazima nikalishwa. Akili yangu ikachanganyikiwa, nikawa kama mwenda wazimu. Lakini pale pale nikaapishwa kiapo cha kwanza cha kuikana familia. Nikamkana baba mzazi, nikamkana mama mzazi, nikawakataa ndugu zangu, nikapewa baba wa kichawi anayeitwa Human Mkandala, nikapewa mama wa kichawi anayeitwa Rwakaka, nikapewa chama cha wachawi kabila la Wageregere, na tayari nikapewa kwenye nyumba ya misukule. Nikabadilishiwa na umbo, nikawa duniani nikitokea siji kama Amieli hivi. Nilikuwa nakwenda duniani kwa umbo tatu. Umbile la kwanza nyoka, umbile la pili paka, umbile la tatu popo. Ikawa nimebadilika. Nimeishi huko kwa muda mrefu nisiokumbuka kalenda, maana kalenda ya kuzimu sio ya huku. Kazi tayari duniani sikurudi kuishi kama mtu. Nikaanza maisha ya kishetani, nikafanyishwa kazi na shetani kwa muda. Umri wa duniani nimekaa kuzimu miaka hiyo 5. Kwa umri wa kuzimu, kalenda ya kuzimu nimetumika kalenda miaka 20. Nimesomeshwa mpaka shule. Kule kuna shule inaitwa elimu ya Falaki, chuo cha maarifa. Nimesoma nikapata certificate, nikapata hadi diploma, nikapata bachelor, nikapata mpaka degree ya pili, masters. Mwisho nikatunukiwa kuwa kiongozi wa wachawi, nikawa gwiji na chifu, nikabadilishwa na jina, nikawa siitwi Amieli, nikawa naitwa Alpha Nestafe ya Kabulalo. Na mwisho nikapandishwa cheo baada ya kufuzu elimu ya hali ya juu kwenye masomo ya fulukihi na spiritual. Nikawa nimepanda, nikawa mwanachama hai wa chama nguli cha Freemason. Na matokeo yake katika weredi wa kikazi wa kishetani, humo humo adui yetu mkuu wa kuzimu alikuwa anaitwa Yesu, na memba wa Yesu kwetu walikuwa ni makafiri, yaani watu waliookoka. Uwepo wa nguvu ya Mungu ulikuwa ni sumu shindani kubwa sana kwenye utawala wa kishetani. Mahali tuliposikia injili inahubiriwa, Yesu anatajwa, sisi tulikimbia. Ndiyo maana jioni ya leo kwa ujasiri mkuu ninamshukuru Mungu kwa neema ya wokovu.
Na ninapenda nikwambie mtu wa Mbeya, bila Yesu haya maisha ni hatari. Haya maisha ni hatari. Lakini nataka nikushangaze, katika weledi wa kazi za kishetani, katikati ya ujuzi ule, siku moja nilikosea kambi, nikatua kwenye kambi la kirokore. Wakawepo waenda mbinguni wananena kwa lugha. Tulikuwa watu watano tunaroga ndani ya kanisa. Tulipoingia mle, sifa tu waliocheza iliwasha moto kanisa lote. Sisi tuliungua mno. Matokeo ya ule moto tulioungua, kitu kilichotokea pale, watu watano tuliokuwa nao mle waliokoka pale pale. Mwisho mimi nikahukumiwa kufa kwenye adhabu ya kabri kule kuzimu. Lakini matokeo ya ile adhabu, kabla niuawe, tayari nikapata neema ya kuitwa na sauti, Amieli, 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 nifuate. Sikujua naifuata vipi. Mwisho nikajikuta niko duniani. Matokeo yake nikadakwa na walokole. Mwisho nikampata Yesu kwa wokovu. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe. Kwa sababu ya mateso ya wanadamu wanaoonewa na shetani, Mungu aliuhurumia ulimwengu akamtuma Yesu aje duniani. Unapenda niseme, kama Yesu asingekuja duniani tusingekuwepo. Amini usiamini, tusingekuwepo. Hii dunia ilivyo, pastor, asingekuja Yesu duniani tusingekuwepo. Usione watu wanajiona kama wamefika. Kuna neema inawabeba. Neema ya watakatifu walioko duniani inawabeba. Hii ni kwa sababu bahati nzuri mimi nilikuwa mchawi. Ukiwa unawanga angani, kuna vitu vitatu wanakuwa navyo. Kuna darubini rada. Ile darubini rada ambayo ni jicho la mtoto mchanga wanakuwa nalo hapa wachawi. Ile ina sifa ya kuona kesho ya mtu. Takushuhudia mengine kesho. Lakini ile ina uwezo kama hapa nakajua wewe ni nani, ulizaliwa lini, umekulia wapi, una tatizo gani, familia yako ikoje, mpaka hapa umekula nini leo, na leo utalala saa ngapi, utakula nini leo, kesho utaamka saa ngapi, hata ndoto utakazoota leo naziona, na kesho utafanya nini mpaka miaka 10. Kwa hiyo kwa ile darubini nilikuwa na uwezo wa kufunga mafundo, nikabadilisha kesho yako, nikaweka kesho yangu kwako, ukaishi chini ya ramani yangu. Haya ndiyo maisha ya watu wasio na Yesu. Mpaka leo wanaonewa na shetani. Lakini tulikuwa na darubini halage pamoja na chupa ya ayani. Ukiwa angani, ukipita anga la kirokole, unalijua mahali alipolala mtu wa Mungu aliyeokoka pana ulinzi wa moto. Mita 100 kwenda kule ni moto, mita 100 kwenda kule ni moto, mita 100 kwenda kule ni moto, mita 100 kwenda kule ni moto. Baba mchungaji, katika safari nilizotumia za kuwanga, kuna wimbo nilikuwa nasikia unaimba kwenye nyumba za walokole. Kuna pambio inaimba hivi: amejaa neema Yesu, amejaa neema, amejaa neema Yesu, amejaa neema. Mziki usio na ukomo. Tukifika pale tunasema walaina salam, walaina salam tafifu alikafiluna, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya lakum talakum tafifu alikafiluna, pe pe astaghfirullah. Unakwepa. Ukisahau kusoma hiyo dua unaanguka, hutoki mpaka walokole waseme toka kwa jina la Yesu. Wasiposema toka ni ina lillahi wa ina ilaihi rajiun. Ndio maana napenda niseme waliookoka hongera. Kuna vitu vingi vinafanyika hauvioni, lakini Yesu ni ulinzi wa watakatifu. Usione mambo kwako hayaendi. Kuna vita kubwa inaendelea kwenye ulimwengu wa roho.
Usione watoto wako wanakataa shule, usione watoto uliozaa wanachanganyikiwa, wanazaa ovyo, hata kukusaidia hakuna, wanafanana na watu wa nje. Usishangae ndoa yako inabadilika, inakuwa ni Bruce Lee na John Cena saa zote ni ha, ha, ha. Kuna watu wanapika dawa, wanatoa kafara, wanasema tutaona. Iko dawa jioni ya leo. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu. Ukimwamini Yesu utaokoka. Jamani, haleluya! Haijalishi kuzimu imeamka kiasi gani juu yako, magonjwa umetibiwa hospitali ngapi hujapona, Yesu ni solution ya magonjwa yote. Maana Biblia imemsema Yesu aliyachukua masikitiko yetu, akajitwika huzuni zetu, tukazania amepigwa na Mungu, bali alijeruhiwa kwa ajili yetu, akachubuliwa kwa makosa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Na Biblia imemaliza inasema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Haleluya! Usalama wa maisha ya mwanadamu ni kuwa na Yesu Kristo, ni kuokoka. Unajua sasa hivi tumekuwa na injili za kupakana mafuta kwenye mgongo wa chupa. Tunaambiana chukua maji ya upako, chukua mafuta ya upako, hata uchukue damu iliyomwagika kwa Yesu mwenyewe, bila kuokoka haitasaidia chochote. Maana njia ya usalama lazima Yesu Kristo aingie ndani ya maisha. Jamani, haleluya! Kuna vitu vingine nisiseme tu hapa. Hayo mafuta ya upako mngejua yanatoka wapi nyie? Na hayo maji mngejua yanatoka wapi, msingeyafuata, msingeyanywa. Mnakunywa baraa, mnakunywa baraa. Kama kuna mtu anayetumia mafuta ya upako aje hapa nimwambie kiama yake, maana naijua kiama yako, kwa sababu wewe unatishika kwa vile wanaokupa hayo mafuta wanasoma maandiko. Unatishika kwa sababu wanaokupa wanamsema Yesu, sio Yesu Kristo. Wanasema kwa jina la Yesu. Wewe unafikiri ni mbingu zinaachilia. Hata shetani yuko na miracle, lakini miracle halisi inatokana na kuliamini jina la Yesu Kristo aliyekufa msalabani, akazikwa, akafufuka siku ya tatu kwa mamlaka, akatangaza hiyo mamlaka, yeyote ajaye kwake hatapotea milele. Simama juu mahali ulipo, nataka nikuombee. Nataka leo nikuombee neema ya Mungu na baraka. Roho Mtakatifu anaanza kunionyesha vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho vinavyoendelea hapa, lakini nataka nimwite Roho Mtakatifu, yeye ndiye akasimame na maisha yako katika jina la
Sema amen. Bwana asifiwe. Siku moja, naomba mnisogelee karibu ndugu zangu, naomba mnisogelee karibu, naomba mnisogelee karibu. Nataka nimalizie ushuhuda wangu. Ndugu zangu kule barabarani, naomba mnisogelee. Nataka nikuombee baraka za Bwana. Huwezi jua Bwana ametukutanisha jioni ya leo. Anayo makusudi na wewe, anayo huruma juu yako, amelituma neno kwa ajili yako. Siku moja nikawa natembea kwenye ziara zangu tu za kawaida za Injili, nikafika kituo kimoja cha mabasi. Nilipofika pale nilikutana na harufu kama ya mzoga. Wakati tunajiuliza na rafiki zangu kwamba hii harufu ni ya nini, imetoka wapi, ghafla nilikutana na mama mmoja anayetufuatilia kwa njia ya Promover TV. Yule mama akasema, wewe ndiye Amiel Katekela? Nikasema ndio, ndo mimi.
Akasema, mchungaji, afadhali nimekuona, nina shida, naomba uje unisaidie. Nikamwambia mimi sijui kusaidia, ila anayesaidia ni Yesu. Akasema, baba njoo nifate huku uone. Nikamfata yule mama, tumeenda na yule mama, kumbe huwezi amini, anakonipeleka ni kule harufu inakotokea. Nikaanza kushika pua zangu, maana nazidiwa. Watu wawili niliokuwa nao, wao wakaanza kutema mate na kutapika, maana harufu ni mzoga. Nikamuuliza yule mama, tunakokwenda ndio huko mzoga uliko? Yule mama akalia kwa uchungu. Mchungaji, acha kusema mzoga, acha kusema mzoga. Nikasema ni nini? Njoo, njoo. Nilipoenda nikakuta chumba kimejaa nzi, kuna mtu amekaa, wamemfunika pote shuka nyeupe. Wakasema, mchungaji, ninayekuitia sio mzoga, ni mtu anayepumua. Huyo hapo ni dada yangu. Tulienda hospitali Bugando, akapima, alikutwa ni kansa ya ziwa. Wakati anaendelea na matibabu, madaktari wamesema imeshasambaa mwili mzima, na sasa imepimwa kwenye vipimo imesambaa 89%, bado 11% akate roho. Baba mchungaji, tumefukuzwa hospitali, tumerudishwa hapa, tusubiri saa afe. Nikamwambia mama, sikiliza, mimi sio dawa wala mimi sio dokta, lakini kama mkinisikiliza mtafunguliwa. Nimembeba bingwa wa madokta. Biblia imemsema amwaminie yeye hatahukumiwa, hatakufa, ila asiyemwamini atahukumiwa. Nikamwambia dada yako akimwamini Yesu hatakufa, ataokoka, atapona. Yule mama akasema, hivi dada yangu anaweza kupona? Nikasema ndio, kwa wanadamu haiwezekani, maana majibu yameshasema tamati ya huyu ni kifo, lakini mbingu zina majibu tofauti, zina majibu zaidi ya madaktari. Mbingu zinasema ataishi, mkiamini ataishi. Wale wakasema huyo hapo, nenda kaongee naye. Nilipofika nilimkuta yule dada hata akili zimeshahama. Ukimsalimia habari za saizi anajibu Tabora. Ukimwambia unaendeleaje anasema Dar es Salaam. Haelewi chochote. Nikamuuliza unaitwa nani? Akasema naitwa Teddy. Aliposema naitwa Teddy, nikamuuliza mdogo wake, ni kweli anaitwa Teddy? Mdogo wake akasema ndio, ni Teddy. Nikamwambia sawa, kitendo cha kujua jina lake huo ni muujiza wa kwanza. Nikamwambia yule Teddy, Teddy, ukimwamini Yesu, ukimwamini
Yes. Yesu ukamkabidhi maisha yako leo, ukakubali kuokoka, ukaachana na dini, Yesu ataingia ndani mwako, na Yesu akiingia ndani mwako atakuokoa na kukuponya. Yule mama alilia akasema, hivi kweli, hivi kweli Yesu anaweza kuniponya? Yesu ataniokoa nisife? Nikamwambia ndio, kwa mwanadamu haiwezekani, kwa Mungu inawezekana. Yule mama akalia kwa uchungu, akasema kama Yesu anaweza kuokoa, mimi hata sasa niko tayari kuokoka.
Naomba niokoke, hata kama Yesu ataruhusu nife, naomba niokoke niende mbinguni. Nikamwambia kwa moyo wako wa wokovu, namuita Yesu afanye wokovu. Nikawaambia fungueni hiyo shuka. Walipomfungua nilitaka kukimbia. Tulikuta matiti yote yamesha chanika chanika, yamesha sambuka. Mwili wake wameujaza majagi mawili, unavuja maji machafu, majagi yakijaa wanaenda kumwaga, ni usaha tu, manyama yanamwagika, harufu ya mzoga, kumbe ni yeye. Mimi Roho wa Mungu akaniambia usijali, usijali. Nikafumba macho, nikamuongoza sala ya toba yule mama, akakubali kumpokea Yesu. Nikaweka mkono juu yake, nilipoita kwa jina la Yesu, kumbe ni mapepo. Mapepo yakalipuka, yakaanza kumtesa. Nikayaamuru yatoke, na kweli yakatoka. Yalipotoka ndani mwangu nikaambiwa Teddy amepona. Nikamwambia yule mama, nakuamuru kwa jina la Yesu, muogeshe Teddy, funga haya majeraha na nguo, kesho peleka Bugando, atapata matibabu ya kutibu vidonda, maana kansa imeondoka. Ukimwamini Yesu, yasiyowezekana yanawezekana.
Amen.
Walipompeleka Bugando, yule mama ananipigia simu analia. Nikajiuliza amekufa? Akasema, mchungaji, nashangaa Teddy ni mzima, wamempa dawa ya kukausha madonda na hapa anatembea mwenyewe, anafanya mazoezi. Mpaka hivi naongea na wewe, ni muuza samaki mzuri, soko la Runzewe pale wilaya ya Bukombe, mkoa wa Geita. Mpaka sasa ni mzima, alishakipisha kitanda cha wodi ya hospitali, anamtumikia Mungu akiwa ni mzima. Sikiliza, Yesu sio mtu kama unavyofikiri, ni uwezo wa uzima, ni uwezo. Kama ukimpa maisha, ni kweli anakubadilisha. Wachawi hawatakuona tena, majini hayatakaa kwako tena, kazi yako haitaharibika tena, hautalia kwa nini imekuwa hivi, ila utaimba Yesu amenitendea. Sema amen.
Amen.
Kuna wengine huwa wanaota ndoto za ajabu ajabu. Kila wakifanya biashara wanaota ndoto wako kijijini kwao walikokulia. Wakizinduka ndotoni, ile biashara inaisha. Wengine kila mara anaota yuko shuleni ya msingi, shule ya msingi, anaandika mtihani, mtihani wenyewe hata hauishi. Wengine wanakusanya, wewe unabaki na makaratasi. Hata ukipata neema ya kukusanya unapata zero, na matokeo yake uchumi wako ni zero kweli kweli. Mnaanzisha mambo, wengine wanafanikiwa, wewe uko mark time. Badala yake hata majirani waliokupenda wanakukusalimia sasa hivi wanakuona takataka. Shetani anajua alichokifanya, lakini napenda nikwambie jioni ya leo, Yesu Kristo ndiye dawa, ndiye dawa, ndiye dawa, ndiye uzima. Funika macho yako, funika macho yako. Nataka nimwite huyu Yesu aliyekufa na kufufuka. Yeye anaiona tabu inayotesa moyo wako. Haijalishi unapitia kipindi kigumu namna gani, ikiwa Mungu aliokoa akina Katekela tuliokuwa hatufai, leo hii ni vyombo vyake, si kazi kubwa kwako kukuponya, si kazi kubwa kufungua. Na ninatamka maneno haya katika jina la Yesu, kila jambo lisilowezekana kwako kuanzia leo likawezekane. Kila ulimwengu wa roho uliofunga maisha yako kuanzia leo hivyo
Vivunjike. Baba, kwa jina la Yesu, katika usiku wa leo hii ni jioni iliyo na kibali. Bwana, nimezisema sifa zako tangu aliposema Yohana, wewe Jitukuza sana. Na sasa ninakutaja Kyera. Hawa watu ni mali yako. Hii ni saa ya wokovu wako. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwa jina la Yesu. Ninatamka ukomo wa mateso kwao. Natamka ukomo wa magonjwa. Natamka ukomo wa misiba. Natamka ukomo wa mateso ya ndoa. Natamka ukomo wa umasikini. Kila nguvu za mauti na uharibifu, giza la dhambi, giza la uharibifu, ninaliambia ondoka kwa jina la Yesu. Natangaza ushindi kwa watu hawa. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ikanene mema tangu sasa kwenye maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Amen.
Nisikilize nihitimishe. Uko mahali hapa mwenyewe, tangu ninaanza kuhubiri, nafsi yako inakuambia uko mbali na Mungu. Kweli unasali, ila maisha yako yako mbali na Mungu. Mwingine ulikuwa umeokoka, ulikuwa unasali vizuri, lakini kwa sababu ya maswaibu ya shetani umeshaanza kuhama kwenye wokovu. Umeshakimbilia hata kwa waganga, umeshawaza hata kufa, umeshajikatia tamaa, lakini neema ya Mungu bado inakutafuta. Ndiyo maana Yesu amelituma neno hili kwa ajili yako. Ana huruma bado, ana rehema bado. Anachotaka rudi kwake, rudi haraka ili akaondoe hiyo mizigo ya mateso. Rudi. Ukiwa uko mahali hapa jioni ya leo unatamani kurudisha maisha yako mikononi mwa Yesu, yaani kuokoka, inua mkono wako juu namna hii. Nataka niombe na wewe, hii neema ya Mungu isiondoke mbali na wewe. Ikiwa uko hapa unatamani kuokoka, kumpa Yesu maisha, kurudisha moyo wako kwa Yesu, inua mkono juu. Inua. Wewe ndiye unajua unayoyapitia we mwenyewe. Hata jirani hajui, hata mke hajui, hata mme hajui, ni wewe. Inua mkono. Asante, asante mamangu, asante binti wangu, asante watoto wazuri, asante. Hebu niombe nisaidie hawa walioinua mkono, naomba mnisogelee hapa. Yeah, asante, sogea, sogea. Hata sisi tulikuwa kama wewe, leo ni watumishi wa Mungu. Sogea. Yes, pita hapa, pita hapa, njoo hapa, pita hapa.
Kuna kitu huko.
Mpisheni kaka mzuri. Hawa ni watumishi wa Mungu hawa. Kesho ni mhubiri huyu. Sogea. Usimuonee haya mtu. Usimuonee haya mtu. Come on Jesus. Leo nataka niombee watu hawa. Kesho baba mchungaji, nataka kuomba na watu wanaopitia changamoto, lakini huko kanisani huko. Ila hapa nataka kuombea wanaopatana na Yesu na waliofungwa na nguvu za giza. Asante. Weka mkono wako kifuani namna hii. Tamka maneno haya. Fumba macho yako kama mimi. Halafu sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Umeuona moyo wangu vile nilivyo na maumivu. Sina awezaye kunisaidia ila ni wewe peke yako. Ulisema ajaye kwako hautamtupa kamwe. Nisamehe dhambi zote, lifute jina langu kwenye kitabu cha kuzimu. Kila hatia ya dhambi iondoe kwangu Yesu, uniumbe upya kwenye kitabu cha uzima, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Tulia mahali ulipo sasa. Baba, katika jina la Yesu, Ninawaleta watu hawa mbele zako. Hakuna mtu ajaye kwangu asipovutwa na wewe Bwana. Ninawaleta watu hawa maana ni wewe umewavuta, kwa kuwa ulikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ninatamka wokovu kwa watu hawa. Ninaikemea kila kiu ya dhambi, kila kiu ya uharibifu, michoro ya uharibifu ya kishetani ninaifuta juu ya mtu huyu kwa jina la Yesu. Roho za mateso, roho za magonjwa, kiu za dhambi, wewe majini, wewe mapepo, wewe majini, niombe mhudumu msogee hapa kwa jina la Yesu. Haya, wewe milango ya kuzimu, wewe milango ya kuzimu, wewe maagano ya kuzimu, mapepo wachafu, mapepo wachafu, mapepo wachafu, kwa jina la Yesu ninakuapisha. Waachie watu hawa, waachie agano la magonjwa, agano la mateso, vifungo vyote kwa jina la Yesu ninakuapisha shetani. Bwana akukemee, huna mamlaka juu ya watu hawa. Tangu sasa Yesu, ninawataja watu hawa katika kiti chako cha uzima. Bwana, ukanene mema kwao, wafunulie hazina zao za gizani na kila mali iliyofichwa kwa jina la Yesu Mwokozi. Asante kwa utukufu wako Bwana. Watu wote mkutano huu na ubariki. Usiku wa leo ninafungua ulimwengu wa roho kama neno lako lilivyosema, hakuna uchawi katika Yakobo, hakuna uganga katika Israeli. Ninalitawala anga hili kwa jina la Yesu. Hakuna mchawi atakayeruka, hakuna atakayesubutu kuroga, hakuna silaha itakayofanyika ikafanikiwa. Yesu, ulinde mji huu kwa jina la Yesu Mwokozi. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Amen.
Baba mchungaji, nikuombe sasa, wape maelekezo hawa jinsi ya kuishi vizuri na Mungu. Bwana awabariki. Waalike majirani, ndugu na jamaa, waambie kesho waje, tutaendelea na mengine. Mbarikiwe sana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Muda umeendelea sana. Niwakumbushe tu kwamba kesho saa 3 asubuhi tuwepo pale kanisani kwa ajili ya semina. Hivyo semina ni ya Wakristo wote, na wakaribisheni wapendwa wote, si kwa ajili tu ya Wabaptisti bali wote karibuni pale. Nafikiri wengine mtapata neema ya kuombewa shida zenu mahali pale. Jina la Bwana libarikiwe. Wako watu wameokoka tangu juzi, naomba tukutane asubuhi pale. Hata waliokoka leo, naomba kwa maelekezo mazuri tukutane asubuhi pale saa 3. Na Mungu awabariki sana. Naamini mkutano wetu hivi ndio unaoendelea. Naomba funika macho yako, nikuombe mtumishi wa Mungu Mwaisanja, hebu mshukuru Mungu.
Yesu, neema yako yatutosha. Asante kwa ajili ya jioni ya leo umesema nasi, tukuzwe jina lako. Watoto wako wanaondoka mahali hapa Mungu, kila mmoja anayeondoka ondoke pamoja naye, malango yake yakabarikiwe, huko anakokanyaga kukabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Rana, vifungo, kamba zote za adui zilizotegwa, mitego ya kila aina na ikataa kwa mamlaka jina la Yesu. Wengine watasafiri kwa vyombo vya moto, naomba watangulie na uwe pamoja nao Bwana, uongozane nao kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia nguvu yako iwe pamoja nao, wala usiwache e Bwana. Makutano wote na wakabidhi mikononi mwako, na tumaini ya neema yako ya kwamba Kristo hutakuwa mbali nao, bali utakuwa pamoja nasi zaidi wakati wote. Asante kwa ajili ya ukamilifu wa dahari ambao Bwana umewachilia siku ya leo. Tunatamani kuona zaidi mlima kwamba Kristo jifunue kwa kina, ili tujue nini tufanye e Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mwokozi. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utatuatamia. Wote tusimame.
Amen. Nimesema Wakristo wenyeji usiondoke.